Wa jimbo hili, kwa kinywa changu, kwa niaba yenu, siku zote ninaposimama kwenye ukumbi wa Bunge, namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu historia ya jimbo letu, tunalifahamu, lakini leo lilivyo jimbo letu leo, kipindi hiki cha miaka mitatu minne ya Mama Samia Suluhu na serikali yake ya awamu ya sita madarakani, kama kuna mwana Kibaha vijijini atakuwa anashindwa kutamka kwa dhati ya moyo wake kwamba mama asante, huyo atakuwa na kijiba cha roho. Mkurugenzi, mimi wakati naingia madarakani 2020, sio mbali na wenzangu hawa madiwani hawa, jimbo hili lilikuwa na kituo cha afya kimoja, kipindi kilikuwa cha Magindu kule, ambacho vilikuwa vinasuasua, vinakwenda mwendo wa jongoo. Lakini tulikuwa na hospitali imeanza pale Disunyara, nayo uendaji wake heka heka. Leo ninavyoongea na ninyi, tuna kituo cha afya kimeongezeka Kwala, wakati wowote kitakamilika na kutoa huduma ya afya. Lakini kituo cha afya cha Magindu kimeendelea kuimarika na kuenea vifaa vya kazi vya kutolea huduma vya kutosha. Na mimi niwaambie, kituo cha afya cha Magindu kinaisaidia Morogoro vijijini zaidi ya asilimia 50. Kwa sababu ukitoka pale Magindu kwenda Seregete hawana huduma kama tulionayo Magindu. Kwa hiyo kwa kweli, kwa dhati kabisa, kwa kuwa naongea mbele ya hivi vyombo vinavyopeleka habari, naomba Mama Samia Suluhu Hassan tumshukuru kwa shangwe kubwa sana. Tunavyoongea hivi ndugu zangu, kwa kipindi hiko ambacho mimi nazungumza cha miaka mitatu minne, tayari tunayo zahanati Mpiji tumeimaliza na inatoa huduma, haikuwepo mkurugenzi. Tuna zahanati kijiji cha Kipangege mpya, haikuwepo. Tuna zahanati kijiji cha Msufini huko huko Soga kipya, hakikuwepo. Tuna zahanati Kisabi tunakwenda kuikamilisha ikatoe huduma, haikuwepo. Tuna zahanati kwenu hapa hapa mjini Mlandizi, kata hii ya Mlandizi, tangu uhuru 1960 na ngapi hakikuwa na kitu ya kizahanati Vikuluti, wakati wowote mpya ipo na tayari inatoa huduma kubwa kuliko yote. Hakuna hali ilikuwa tete kama kijiji kimoja kinaitwa Madege ndani ya kijiji kata ya Dutumi, zahanati inatoa huduma mpya kabisa. Kwa nini tusimpe maua yake Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini ndugu zangu Watanzania mnayenisikiliza wa jimbo la Kibaha vijijini, tunapotamka safu ya viongozi itakuwa ni ajabu sana ukimkebehi Mwakamo, itakuwa ni ajabu sana ukiwakebei madiwani, itakuwa ni vichekesho vikubwa ukawakebei wenye vichwa vitongoji. Ni sisi watu wataki kusema wasitake kusema, ni sisi tuliopo madarakani. Unaposimama Mtanzania alafu ukatugawanya kwa nafasi zetu, eti hiyo ya Mama Samia tu, basi tufute utaratibu wa uongozi uliopo katika nchi hii. Lakini nyie mliona wapi wa Tanzania viongozi sisi tukatumia chetu kukufanyia shughuli ya maendeleo? Sisi viongozi tunatumia akili zetu kutimiza kuondoa changamoto za Watanzania. Na akili njema, akili sahihi itadili na kushughulika kutumia akili hiyo kuondoa changamoto na sio bra. Lakini Mama Samia huyu huyu, tukiacha hii sekta ya afya, ndugu zangu, kama mnazungumza miaka mitatu minne, unazungumzia uwepo wa sekondari zaidi ya 5, unasemaje kwamba serikali haiko madarakani? Kwa nilitaka niseme haya Kwa kuwa upo kiongozi wa serikali, vyombo vya habari vinasikia, kwa dhati ya moyo kama mwakilishi wa jimbo hili, salamu na shukrani za kutosha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana sana sana, na mimi nitaendelea kusema. Na Jumanne Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaanza kazi yake kwa robo hii, Jumanne ya kesho kutwa. Kama ilivyo desturi yangu, nitatumia kinywa changu kwenye maiki ya Bunge kumshukuru Rais kwa niaba yenu kwa ambulance aliyotupatia. Leo tunaiona ambulance hapa, lakini nataka niwaambie hivyo vituo vinavyotolea huduma za afya, ndani kuna mambo mengi yamewekwa, huduma nyingi zimewekwa humo ndani, hazionekani kama mtu wewe hujafikia kuumwa ukaenda. Yote hii ni kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Pongezi kwake. Hivi tunavyoviona hivi, sijui gari, ni kwa sababu ndio maonekano, lakini zipo pesa nyingi zinatumika kwenye mifumo mbalimbali ya afya na msingi, yote vinatoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Madaktari mashahidi wako hapa, wanajua. Kwa hiyo wananchi tuliopo Mlandizi tuna kila sababu ya kumuunga mkono mama huyu, tuna kila sababu ya kumuombea usiku mchana. Mungu ampe afya, ampe uzima, tufike naye 25, tuvuke naye salama. Sasa ninapozungumza kuvuka naye salama, na mie nimo, itakuwa ni vichekesho sana. Mimi ninayewakilisha kinywa cha wanasiasa, maana yeye mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, na atakuwa mgombea na mie nitakuwa mgombea. Hatuwezi mkatupima kwa porojo, pimeni kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huu usanii sanii na porojo huu usiwasumbue, kwa sababu lazima watu waseme. Sasa si midomo wanayo, wakitaka kuandamana waende, wakitaka nini waende, lakini nyie ikifika 25 tunachukua tunaweka, na ya sababu ya kufanya hivyo tunapima yaliyofanywa. Mkurugenzi, na kuomba na kwa sababu nakuona kasi yako, tembea vijiji, kila kijiji tembea, kila kitongoji nenda, kaone mambo yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye nchi, kwenye eneo letu. Kaone mambo yaliyofanywa na kusimamiwa na Mheshimiwa Mwakamo na madiwani wenzie kwenye eneo letu. Ni mengi, hayana mfano. Kwa hiyo nyinyi wenzetu wengine tusaidieni kuthibitisha kwa vitendo kwa tunayoyafanya ndio mahitaji ya watu. Mama Samia ametupa bilioni 7. Bilioni 2 zimetangulia kwa ajili ya soko la kisasa. Hivi ule mzigo ukishuka pale panakuwaje? Alafu wewe unasemaje kwamba hatuko kazini? Lakini nyie wengine mashahidi mko hapa. Makofia Mlandizi, Mlandizi Mzenga, Vikumburu kwa Mwenye Lumango. Watu karibu mnachukua chochote kwa ajili ya fidia, barabara ya alami ikafanyiwe shughuli. Wewe unasemaje? Jambo lililolala kipolo miaka nenda miaka rudi. Goma linatokea kwenye wakati wetu. Unanitoaje mie kwenye hilo? Wewe unanitoa. Yaani unasemea pembeni hausiki. Hujifu hata Dodoma wewe usikii mimi ninaposema. Kwa hiyo kazi yetu ndugu zangu, sisi mliotupa uwakilishi, mimi na madiwani wenzangu, ni sisi kuyasema yale yanayowasibu ninyi. Sasa kama kuna lingine nyie mnalolifikiria nyie, hilo litakutia umasikini tu. Matokeo yake utakuwa mtwana wa mtu tu. Sasa haya maneno sio ya hapa leo tunakabidhi gari, lakini nataka niseme kwamba nawaomba wataalamu DMO, gari hii itumike kwa shughuli halali za kuwachukua wagonjwa, kuwatoa kona moja kuwapeleka kona nyingine. Tusiibebee mirungi hii gari. Tumesikia baadhi ya gari kama hizi kina Fadhili madereva na kina Saidi kinapigwa namna ya, kumbe kuna dumza gongo.
Naomba gari hii itumike kwa shughuli sahihi na wala isitumike kama daladala ya kuchukulia wataalamu kutoka nyumbani kwao kwenda kazini. Maana nikisema hivi mnanielewa, maana kule Disunyala mbali. Mnajijaza mle mpaka kule kwenye mtungi wa gesi mnakaa nyie. Pandeni boda, pandeni daladala, mgonjwa apande humu, nendeni kazini DMO.
Sio siri Mwakamo anatosha, sio siri Mwakamo anatosha, sio siri, sio siri. Jamani, sisi wanasiasa huwa tuna misemo yetu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani si ndio kama zile jamani?
Ndio.
Kuna ilani tena zaidi ya huduma kwa jamii?
Hakuna.
Akifika diwani ataongelea ambulance, mbunge ataongelea ambulance, mwenyekiti wa kitongoji vivyo hivyo, mjumbe wa nyumba kumi hivyo hivyo, maanake ndio ilani yetu. Sasa mara nyingine watu tunajisahau. Mbunge akisema jamani, mwenzenu nimetetea tupewa ambulance, kwani yake Mama Samia? Mama Samia lazima awe na watu huko chini wanaojua shida za eneo lilopo na wapi huduma ianze na ishie wapi.
Lakini napenda kutumia nafasi hii kumpongeza sana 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 Mheshimiwa mbunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ambaye anawakilisha kipande hiki cha Kibaha Vijijini. Niseme tu kwamba hatujapoteza kura zetu, tumetumia haki yetu ya kidemokrasia vizuri. Kiongozi ni ushawishi, kiongozi ni namna ya kulobu, kupambana kuhakikisha kwamba kwenye eneo lake watu wanapata maendeleo. Tuna mbunge ambaye anatuzungumzia vizuri bungeni, tuna mbunge ambaye anachapa kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba maendeleo ya jimbo lake yanafikiwa. Leo hii nyinyi ni mashahidi, tuna mazahanati, tuna mashule, huko kila kata kuna mambo yanaendelea. Lakini niseme tu ni kazi kubwa ambayo anafanya mheshimiwa mbunge wetu, ndugu yetu, kaka yangu Michael Constantino Mwakamo.